Wewe semeni su, semeni su.
E bana, sijui itakuwaje, maana kwake Dulla Makabila ni furaha katika siku hii ya leo. Yaani kwa namna moja au nyingine, hapa ndipo ambako Dulla Makabila alikuwa anasubiria kwa hamu. Kwanza kabisa ameposti video akiwa anatabasamu, akiwa anacheka, lakini watu wengi wanajiuliza nini kinachoendelea. Sasa nimepita katika ukurasa wa kwake Zailisa katika siku ya leo, kuna mengi ambayo yameweza kuibuka. Kwanza kupitia ukurasa wa Manara, Manara anasema kwamba mtoto wangu na wazazi wangu wapo juu ya kila kitu. Unamnyanyasa mwanangu hata kwa chakula, alafu unataka tuendelee kuishi ndani kwangu. Mwanangu wa kumzaa umnyime hadi chakula. Yote naweza kusamehe, ila mwanangu, familia yangu, big no, siwezi kustahimili. Mange unadhani hana akili? Ni baada ya kukulipua unataka huruma kwake. Acha roho mbaya mwanamke. Sasa kwake Zailisa mambo yamezidi kuchangamka. Yeye akaandika katika ukurasa wake wa Instagram baada ya Haji Manara kumwambia hivyo, dakika 14 tu ambazo zimepita, amesema hivi: mbona umereply alafu umeniblock kiongozi? Chakula kipi labda unachozungumzia? Hiki hiki kinachobaki na kusaza kugaragara mpaka paka na wapa hivi. Zama hizi kweli ni za kumnyima mtu chakula? We mtu mzima kisoda, nani anataka kukaa kwako sasa? Sio mimi niliondoka wiki nzima, umesahau? Kumbe kuna zile taarifa ambazo zinasambaa mitandaoni kwamba Zailisa ameondoka kwa Haji Manara wiki nzima, na kweli ni kweli ameondoka wiki nzima. Nimekaa mwaka mzima kwa Mbinde na Fosi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram Zailisa na yeye pia kile ambacho alikuwa amekiandika katika ukurasa wake ni hichi hapa. Anasema hivi: mtu mzima ovyo wewe, mshenzi mkubwa, imetosha sasa, nimechoka kupretend. Sasa acha tuvuane nguo kama unavyozoea mtoto wa dada, kama ulivyomzoea mtoto wa dada yangu. Umekuja kukaa likizo kwa mapenzi na muda wake wa kuondoka ulivyofika, alikuja kukaa nyumbani kwa Zailisa kwa mapenzi na muda wake wa kuondoka ulipofika ulimzuia. Kumbe ulikuwa unamtongoza. Shame on you. Ulikuwa na kazi ya kumshikashika maziwa binti mdogo under 18. Sasa raundi hii umechezea pabaya. Umezoea kulala na mausgeli, sasa ukaona uhamie kwa binti yangu. Lo, unatumia mtoto 50,000 vyako akiwa shule ili umlaghai. Kwa taarifa yako, tuna ushahidi wako wote. Driver wako pia anajua kila kitu. Tumeambiwa na hatutakalia kimya. Kila nikiomba talaka yangu hutaki kunipa. Jinamizi wewe unayegombana na mimi, unamwambia kijana wako arekodi, kisha unaongea vya uongo. Unanitishia kunipeleka kwa Mange ili unizalilishe. Sasa raundi hii sicheki na kima. Sicheki na kima. Kama umeshazoea kudhalilisha, nitakupa unachostahili. Baada ya hapo tena akaandika katika ukurasa wake wa Instagram chini, Mange Kimambi, naona unaletewa habari za uongo kwa lengo la kunichafua. The time is now. Nitafute mwenyewe nikupe ukweli. Hata interview raundi hii nitafanya, nitoe maovu na uchafu huyu baba wote. Haji Manara, this time umeakanyaga. Naona unaposti vistatasi vyako vya kunidhalilisha. Sasa sitaki tena kimya. Umeona nimegundua vitendo vyako vichafu vya kulala na usgeli na kutongoza mtoto wa miaka 17 wa damu yangu. Umeenda kuzua mimi na nyanyasa mtoto wako. Mimi like serious, wanaonijua wanajua mimi ni mtu wa aina gani. Kila mtu atakushangaa. Kwa hiyo hapa ni kizaazaa. Kwa hiyo kumbe Haji Manara alichoenda kupeleka kwa Mange Kimambi ndicho ambacho kimeleta shida. Watu wengi sana wameleta comment nyingi sana katika page hii. Kiredio ameleta comment yake hapa, ameandika kwamba Simba amepita, tusisahau hii please. Yani hii trendi kwake Mange Kimambi alikuwa anaisema tangu jana kwamba kuna jambo ambalo linakuja, watu wakae tayari. Hapo kwake Kiredio ameshaongea, lakini pia Asma Majedi anasema kwamba hapana bana, I wish iwe kazi na sio kingine please. Okay, watu wanashangaa kwa hichi ambacho kimetokea. Official Naila comedian huyu hapa dakika 56 amesema kwamba anatafuta mume. Okay, anatafuta mume. Nifa akaja akasema kwamba mtume. Yani pia hata Nifa naye anashangaa.
Zul Comedy, hawa ni wa Arusha, wanasema kwamba mbona pamechangamka hivi, usikute tupo Jupiter, maana sio kwa hizi raha. Watu wanashangaa raha gani hizi tena. Blood Welfare Organization, oho, msizalishane kama bado mnapendana jamani. Kuna jambo ambalo aliposta. Sasa Haji Manara hapa ndipo alipokuja kureply ile post ya kwanza ambayo nilikusomea. Haji Manara hapa ndipo alipokuja kureply akisema kwamba mtoto wangu ana wazazi wangu wapo juu, kila kitu unamnyanyasa mwanangu hata kwa chakula, alafu ulitaka tuendelee kuishi ndani kwangu. Mwanangu wa kumzaa umnyime hadi chakula. Yote naweza kusamehe, ila mwanangu na familia yangu big no, siwezi kustahimili. Mange unadhani hana akili? Baada ya kukulipua unataka huruma kwake. Acha roho mbaya. Komenti zikaanza kumiminika za kutosha. Haji Manara, Zailisa hakujui kwa nini unaacha kila mwanamke. Kwa hiyo Haji Manara hapa watu wanaanza kumshangaa kwa nini unaacha kila mwanamke. Komenti zimekuwa nyingi, wengine wanacheka, wengine wanafurahia tukio hili, lakini mimi najaribu kuimagine mwamba mwenye raha katika siku hii ya leo kwa wingi zaidi, namuona kwamba ni Dulla Makabila. Mwamba anasali sana sijui, au mwamba mganga wake ni fundi. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo watu wanajiuliza. Kwa hiyo kwake Haji Manara watu wengi sana wameshusha komenti zao. Mama Chanja amesema naogopa ndoa, naogopa ndoa kabisa. Wengi wanajiuliza hii ndoa ni kitu gani hichi? Ni kitu ambacho kililetwa na mizimu nini? Mbona kama ndoa inatusumbua hii? Kwa hiyo watu wanajaribu kushangaa hichi ni kitu cha namna gani? Manara mzee wa kufukua mitaro, watu wanamuita hivyo. Mwingine Dulla Makabila tayari huku kimenuka. Kwa hiyo Dulla ni moja kati ya mtu ambaye anafurahia sana jambo hili. Madam Ru anasema hivi, anakuambia Dulla, Dulla leo ro radhi. Okay? Sawa bwana, watu wanajaribu kuangalia upande wa Dulla pia nini kinachoendelea. Kwa kweli ni kizaazaa. Zailisa hapa anaongelewa vibaya, huku Dulla Makabila naye anaongelewa vibaya. Kwa hiyo kwenye comment pia watu walikuwa wanashuka sana. Ila bado Zailisa hakuishia hapo. Zailisa ameona aweke pia chati za kutisha. Hizi ni chati ambazo sijajua sasa nani ambaye alikuwa anaongea, anachati naye, anasema kwamba unazua na huyo mpuzi wako unaishi naye asiye na hisani kama wewe. Sasa sijajua huyu hapa ni nani ambaye alikuwa anatuma comment. Una chochote cha kunifanya Zai? Unadhani mimi ni mjinga? Okay, huyu ni Haji Manara. Kila matusi yako yote yatafika kila mahali, kila sehemu. Kama ulijua utanisingizia jambo la kutunga, imekula kwako. Wewe umekuja kwangu hata ngupi, na nataka kusema kwamba hata chupi unavaa vipedo, hata passport wala NIDA huna. Na namaanisha hivyo. Nimemtoa mtoto wako shule ya Kanumba na umempeleka shule bora, leo unanitusi eti sidindi. Akaweka emoji ya kucheka kabisa. Hapa Haji Manara kuna mambo ya ajenda sana. Anasema ona ni shetani zaidi sana, anasema hivyo. Ni hivi kuhusu kuvaa, ana collection nguo ninazovaa. Haji Manara utoe shilingi 10, ana collection, labda uje useme Haji alikulipa nini kununua nguo. Kuhusu mabaya ya collection Dubai, tuvae na Mariam. Hizi hapa ni page ameamua kuzitagi, anavaa bure. Mje mseme kama Haji Manara anawalipa hata 100 kuhusu Chris outfit, ndo usiseme kabisa. Yale ya kumwambia kuhusu nywele, yani kwa namna moja hapa au nyingine, Zai anaweka wazi mambo yote yaliyotokea katika page ya Haji Manara. Hapa Haji Manara ameakanyaga kwa kweli. Hapa leo ameakanyaga kwa sababu kwanza kabisa mwamba ana raha. Na ni Dulla Makabila ana raha ya kutosha. Zailisa huku ndo kabisa yupo katika timbwili timbwili, na nafikiri hii hapa hivi ni ndoa ya tatu baada ya kutoka kwa Dulla akaenda kwa Migo, baada ya kwa Migo akaenda tena kwa Mwamba, akaenda akarudi tena kwa Mwamba. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yamejificha katika ikapo yao hii, lakini pia akashuka pia katika Insta story yake. Sio wafanyakazi wenzangu, si ndugu zangu, si marafiki zangu, wala majirani wangu wote wanaojua moyo wangu. Leo hii mkanizulie na nyanyasa mtoto niliokaa naye kwa wema, nafanya naye mpaka challenge, tukicheka na tukifurahi. Ingewezekana vipi kama ningekuwa ninamnyanyasa? Kwa hiyo hapa Zai bado anazidi kujitetea. Mambo ni mengi, sijui unalala vipi katika muda huu. Yaani Haji pamoja na Zailisa ni kizaazaa katika siku ya leo. Mambo yameenda kuwa zungumkuti. Simba ameshinda na Zailisa mambo yameshinda huko, sababu sasa hatujui mambo yatakuwaje.
Haji Manara hali yake ni mbaya kwa kweli. Moyo unaweza ukawa unadunda sana katika siku ya leo. Ni moja kati ya siku ambayo ina furaha sana katika upande wa Simba, katika upande wa Haji Manara pia, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaona kama vile maisha ya Haji Manara ndo ameshayapatia maisha, anaogeshwa sasa hivi, anafuliwa. Kumbe ndivyo sivyo, mambo yanaweza kubadilika saa yote na muda wote. Sasa hivi sijui itakuwaje. Sasa kile ambacho watu wengi wanataka kukisikia ni kutoka kwa mwamba huyu wanamuita Dulla Makabila. Dulla Makabila ana hali gani kwa sasa hivi? Lakini video ndio nayokuonyesha hapa kwamba Dulla Makabila hali yake iko vipi na ana furaha kiasi gani, basi ndio video inaonyesha uhalisia wa jambo. Basi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.